Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Juma Lokole anazidi kumshambulia Hamisa bwana kimafumbo.
Hatari ndugu yangu Hamisa au Juma Lokole anajisahau.
Anajisahau vipi?
Anajisahau kwa sababu hawa watu kama ameshaona hii hali ya hewa inabadilika ghafla haraka haraka hivi.
Inabadilika badilika.
Zari kaja na kwa mshamchamba. Tanasha kaja na kwa mshamchamba. Je, endapo nawe hapa Hamisa ambaye anamchamba sasa hivi akatia timu inakuwaje sasa?
Kweli.
Unadhalilika ndugu yangu, unaonekana mtu wa ovyo, alafu ukuta ndo anakuwa sasa ndo final say. Yaani yeye kwamba yote mko mnaongea tukao tujui kinachoendelea, ndo anakuja anapewa majukumu yote kwamba yeye ndo atakuwa kila kitu. Yaani badala ya na msaidizi atakuwa msaidizi wake atakuwa ni Tanasha, na Zari atakuwa kama vile atakuwa anakuja kuja tu mara moja moja, lakini hawa ndo top. Hamisa ndo top, anafuatia Tanasha Donna Oketch.
Na kuanzia sasa hivi Hamisa atapanga wafanyakazi wote wa Wasafi TV, Wasafi FM, wa kila kitu. Juma Lokole, you're fired. Yeah. Nje. Out.
Atajuta. Au kana mwache kana, unajua wanachokifanyaga sawa, kama mtu ashakutendea kitu kibaya, wewe unamwambia tu unampandisha cheo. Unampandisha cheo. Kama alikuwa ni basi utakuwa ni msaidizi, yani utakuwa ndo mkurugenzi hapa msaidizi. Yaani kwanza anachanganyikiwa. Kwa yote ndio mfanyia yale, alafu leo ananipandisha na cheo. Hivi kweli au na lengo gani? Unajua ukajifukuza kazi wewe mwenyewe, usema mimi niache kazi. Kuna lengo, kuna kitu anitafutia hapa. Ananipandisha cheo ili vikipotea vitu nikamatwe niwekwe selo. Wewe unaamua kuacha kazi kabisa sababu mbona anapandisha cheo wakati nilikuwa namtukana hata hajaniongelesha kitu chochote. Kuna kitu hapa.
Kwa hiyo Juma Lokole makini.
Mimi makini. Yeah, of course.
Hawa wamebeba wamiliki wa ofisi ambayo wewe unafanyapo kazi.
Wana watoto.
Yaani hawa ndio walio na wamiliki.
Yaani mtu ana mtoto wa Mondi, hatujui Dylan ana hisa gani pale, anamilikishwa nini pale kwa Mondi. Unakuta ndo anamilikishwa vyote hivi kwamba wewe utamiliki kitu fulani, Nillan utamiliki kitu fulani, Tiffah kitu fulani, NJ kitu fulani. Kwa hiyo nitakuwa uwe makini Juma Lokole.
Uwe makini Juma Lokole. Sasa Juma Lokole hapa ameposti video ambayo inamuonesha Mama Diamond akiwa na Uncle Shamte pale nyumbani kwa Ya, na Diamond pia.
na Diamond pia.
Nyumbani kwa Diamond pale akiwa pia na NJ. Nadhani hii video tumeshawaletea, tumeshaiona. Akaja akasema kwamba wenye wivu wanuse kwapa bwana we. Wenye wivu Wanuse kwapa bwana we.
wanuse kwapa.
Anasema mambo kunoga haswa. Stop. Family imejaa bwana.
Kwisha. Stop.
Family Imejaa, maana yake imejaa kwa nani?
imejaa. Kwa kina Diamond na kwa maana yake Hamisa, familia imejaa.
Kwa Hata Mwenyewe Hamisa anajua ukoo umeshajaa Na amejibu mwenyewe Kwamba mimi siwezi kupeleka kule watoto wangu kwa sababu
Na yeye mwenyewe amesema kwa imejaa. Toka zamani. Kwamba ukoo umeshajaa, kwa siwezi nikashadadia kwa sababu ukoo umejaa.
Ukoo umejaa. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba mwambie Mama Dangote aache kumkisi mtoto kwenye mdomo, kuna corona bwana. Kwa sababu kwamba kwani huyo bibi ndio anampa Dylan pumzi, dunia hii bwana sio yetu eti. Kwa sababu kwamba kwa familia gani nayo hiyo ya kujizalilisha tu. Unaona timu Hamisa waliokuja.
Lazima wake.
Kwa sababu kwamba Juma tunaomba picha yako ukiwa na Tanasha. Kwa sababu kwamba kwa Mungu hatujawahi kwamba hakujawahi kujaa ila duniani, kwa kuwa nyumba imejengwa na binadamu aliyeumbwa kwa udongo na damu, basi kawaida kujaa. Labda kinyumba chenyewe ni kidogo, ukikaliwa kwamba ukikataliwa na Mungu ndio huzuni hiyo, lakini kwa duniani
Ni mapito, tunapita tu.
Lakini hakikisha pesa inapita kwako.
Kwa maana yake anaongea kinyonge sana, kukataliwa na Mungu ndo kidogo uumie.
Fresh unaumia.
Sasa itakuwaje nimekataliwa na hapa ndo mwisho. Yaani hapa ndo tamko la mwisho. Ushakwenda kuomba kazi afu yule mkuu akakukataa. Yaani yule mkuu kabisa ushakubaliwa.
Umeanzia pote pote pote, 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 pote.
Unafikiri hatua ya mwisho ambayo ndo yani yule ndo anapitisha asema hapana, huna sifa. Wamekuruhusu mpaka ukafika huku. Hapo unaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo maana yake wanamwambia Juma Lokole, endapo atakataliwa na Mwenyezi Mungu, hao waliosema ukoo umejaa, familia imejaa, watajisikia vibaya, lakini kwa sasa hivi bado sana.
Huyu mwingine anasema kwamba pacha naona wanavyo kwamba wanavyosonya NJ kajua kufanana kweli na babake. Kwa sababu kwamba kuzaa na hii familia inataka uwe na moyo wa watu wawili.
Kwa maana yake yani itakuwa uwe na mioyo miwili, yani ndani kwa ndani.
Yaani sio moyo wa peke yako. Kwa sababu kwamba jiambie wewe ulimdharau Tanasha na anampa bosi yako raha, leo hii amekukuta. Kwa sababu kwamba hiyo yote kutaka kuzima nyimbo ya Konde Boy. Kwa sababu kwamba nasikia shu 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 sha.
Sasa kuna mtu anasema eti yoyote mnataka kuzima nyimbo ya Konde Boy. Jamani, kuja kwa Tanasha. Yaani wako kuna watu, kuna topic nyingi zinaingiaga pale katikati. Wakati nyimbo ambayo ina trend ipo namba moja pia ni si ya Zuchu.
Azuchu.
Sasa kwa maana yake anaweza kuwa anafanya kumzimia msanii wake. Labda, lakini mimi naamini hapana.
Konde Boy sasa pia ametoa ngoma.
Alitoa naye si ile si
Nani.
sija nini nini?
Inaitwaje ile?
Hainina hanenena. Nishaisahau. Nishaisahau jina. Jina linakuja inapotea.
Anajikosha.
Anajikosha.
Anajikosha. Wewe si ndio kuna
Asi nyimbo si mpya hiyo, mimi sijakata kusikiliza mimi. Sikiliza mambo ya sukari si nini nini na nyanikosha zote hizo sijui. Ya Zuchu si mimi sijui na nasikia sikia tu napigwa pigwa. Mimi nasikiliza manyimbo ya zamani yale ya wazee Yesu Wanyika. Simba wa Yuda. Ndio nasikiliza hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo mtoto akikua mama yake atamwambia baba yake ni wa Mwijaku. Kwa sababu kwamba Juma mbona wewe sikuone aisee? Kwa sababu kwamba da hii familia imejaa tena. Kwa sababu kwamba Juma tuangoja picha yako na Tanasha ujue. Kwa sababu kwamba hivyo wewe Juma unachokitaka utakipata. Wewe lopoka lopoka tu. Kwa sababu kwamba hamuhitaji kina Nyange episode 2. Huyu mwingine anasema kwamba Juma tunaomba picha yako basi na Tanasha. Wengi bwana wanataka picha ya Juma na Tanasha.
Si wanataka wamuone. Kwa sababu Cesari ilionekana siku ya pili, yani kafika leo kesho yake tukaona. Wanataka sana yenyewe Juma Lokole aonekane. Lakini sasa haipo kwa bahati mbaya. Labda atakutana naye watapiga picha hivi nini kama kawaida. Kwa hiyo wanataka waone.
Sasa kwamba mtaa wa pili walijua wote hawana mume wakawa marafiki. Sasa sijui itakuwaje. We! Kwamba mtaa wa pili
Kwa walijua wote tumeshakufa, mume kashatuacha, tutakuwa washikaji.
lakini mwenzake ukamzunguka.
Mwenzake karudi kacheza faulo. Kwa mpira umeingia
Hiyo tunasema ni hat trick.
mpira umesha
Hat trick yake hivi ikoje? Naongeaga tu maneno yake sijuagi.
hat-trick maana yake ni mchezaji mmoja kufunga magoli matatu.
Inaitwa hat trick.
Kama amepiga hat-trick.
Maana yake sasa Tanasha kapiga hat trick kwa Hamisa.
Kamzunguka. Kazunguka mbuyu. Hamisa hajakaa vizuri, mpira huko nyavuni. Kwa anashangaa shangaa, tayari anashangaa shangaa mapicha picha, mavideo nini, mara makumbatio, hajakaa.
Nitaonana na Hamisa hadi leo hajawahi kwenda kwa Hamisa.
Anaanzaje sasa? Jana nilikuwa na show, nilikuwa busy. Sio jana nilikuwa na show babu kubwa. Kwanza kule nchi mimi natamani Kenya, ningekuwa hivi Kenya ningekuwa naangalia, wanasema Tanasha wanamuongeleaje? Kwa sababu atafika kuambia nifika tu hivi pap, nikapewa mwaliko kwenye show, bonge la show Element pale. Piga show hatari pale. Si mliona? Nikachoka. Nikalala. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako.
Mbona umechelewa kuja hata Kenya? Watakuwa na mbona umechelewa kuja?
Ile show mnazali mlicheza.
Ile show nikapiga show, nikajichokea. Nikasema nikae wiki.
Nasikia Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana kulala.
Kama eti ni mvivu, si nini, watu na mambo. Huenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.